Akhwati, leo ni siku muhimu sana, na leo tumeambiwa mambo mengi sana hapa, lakini mambo haya yote ikiwa hatukumkadimisha Bwana Mtume tutashindwa kulifanya jambo lolote katika haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda sana maendeleo, na ndio maana ameufanya ulimwengu leo umemtambua, na wamemtambua mwanzo wasiokuwa Waislamu kabla ya Waislamu. Walhaqu ma shahidat lahu al-a'da'u qabla al-asdiqa. Ukitaka jambo la kweli ni lile ambalo linashuhudiwa na maadui kabla hata ya marafiki, na waliokuwa maadui wameshuhudia kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa kweli, na mambo aliyoyasema ni ya ajabu, na mambo makubwa ameyaleta. Leo tunatakiwa Waislamu kila mwaka tuwe na mabadiliko, na ndugu zetu wametuomba hapa tuwasaidie katika hili jambo. Itakuwa si vyema kama tutaondoka hapa bila ya kusaidia chochote katika haya. Kuwa mtenda wema kama Mtume alivyokuwa. Mtume alikuwa mtenda wema bila kutizama sura ya mtu, bila ya kutizama mahala alipokwenda, bila ya kutizama mazingira. Alikuwa mtenda wema tu, kwa sababu alikuwa mubarakan aina makana. Nawe tenda wema mahala popote ulipo. Mshairi mmoja alisema, na katika washairi ambao wamekosea baadhi ya mambo, lakini wanazungumza kutokana na mazingira. Anasema, man yasna'u al-ma'rufa fi ghairi ahlihi, yeyote mwenye kufanya wema kwa watu wasiokuwa wa wema, yajid hatman sayajid dhamman alayhi wa yandamu, atapata mateso, atapata kujuta. Kwa nini akaufanya wema? Kwa sababu watu hawajui wema. Huyu mshairi huyu alikuwa na mazingira yake ya kusema hayo, pengine ameudhiwa, amekerwa na watu fulani fulani, na hivi ndivyo hali yao. Lakini akatokea mwingine akasema, isna'il ma'rufa fi ahlihi wa fi ghairi ahlihi fa in sadafa ahlahu fahuwa ahluhu fa in lam yusadif ahlahu fa anta ahluhu. Fanya wema kwa anayeujua wema na asiyeujua wema. Ikisibu huyo ni mwema, basi huyo ni mwema. Ikisibu kwamba si mwema, umemfanyia limbukeni wa mambo, wewe ndo mwema mwenyewe, haujapotea wema wako. Kuwa na tabia ya kufanya wema mahala popote unapokwenda, bila ya kutizama sura, bila kutizama mazingira. Hakika wema hauozi, na Mtume amesema albirru la yabla, wema hauozi abadan, na kwa Mungu hakupotei kitu chochote, bali kile tulichokuwa nacho sisi ndicho kinachopotea. Tuwe na hakika kwamba mazingira tuliokuwa nayo yanahitaji msaada wa kusaidiana sisi kwa sisi. Abu Hazim alipoulizwa na mtawala wa wakati huo, man khairun nas, ni nani mtu bora? Abu Hazim asema anfa'uhum linnas, mtu bora ni yule ambaye anawafaa watu. Wewe position yako uliokuwepo, hakikisha unawafaa watu upate kuwa mtu bora. Na kila mmoja anaweza kuwa katika hali ya neema ambayo Mungu amempa, aweze yeye kuwa mtu bora kwa kuwanufaisha watu wengine, sio kujinufaisha yeye mwenyewe nafsi yake akawasahau watu wengine. Na hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakikisha unakuwa mtu bora kwa kuwanufaisha watu. Hakikisha unakuwa mtu bora kwa mazingira ya watu kuyatengeza yakawa mazuri. Kunu mithla shajara, kuweni kama mti. Mti unafanya nini? Annasu yarmunahu bilhajar wa hiya tarmihim biatyabi thamar, watu wanaupiga mawe mti, lakini mti unawapiga wao kwa matunda mema na mazuri wanakula. Hizo ndo tabia za watu mukhlisun, watu wenye kuwafaa watu. Kuweni kama mfano wa taa, alladhi yudhi'u linnasi wa yuharriqu nafsahu, inawapa watu mwangaza, lakini kumbe yenyewe inateketea, lakini malipo yako unayopata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Ikiwa mfukoni una pesa sasa hivi, basi angalau lete hapa, na hii itakwenda kuwa shahidi siku yako ya Kiyama. Allah anasema ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baqi, mlichokuwa nacho nyinyi kinamalizika, lakini mnachokipeleka kwa Mungu kitabakia milele. Bibi Aisha aliulizwa na Mtume, umechinja mbuzi leo, madha baqiya, kumebaki nini? Bi Aisha akasema lam yabqa illa dhira'uha, hakubaki mbuzi yoyote, imebakia mkono wake tu, mguu ule wa mbele ndio ulobaki. Mtume akasema kulluha baqiya illa dhira'aha, Mbuzi mzima amebaki, isipokuwa huo mkono ndo haukubaki. Angalia falsafa ya Mtume. Bibi Aisha alisema mbuzi mzima tumemtoa sadaka, hajabaki, ulobaki mkono mmoja. Mtume akasema la, huo mkono ambao hukutoa sadaka huo ndo haujabaki, lakini yule ulomtoa sadaka hiyo ndo ilobakia, kwa sababu kinachokwenda kwa Mungu hakipotei. Lakini tunachokula sisi mwisho wake ni haja ndogo au haja kubwa, na kitu kinamalizika. Na watu katika ulimwengu huu kila mmoja ana position yake na tunasaidiana. Anasema Abdullah ibn Umar, watu ni wanne: alimun amilun biilmi, mwanachuoni aitumie elimu yake; wajahilun la yastakbiru an yataallam, na mjinga ambaye hana kibri ya kutaka kusoma; wa ghaniyun la yabkhalu bimali, na tajiri ambaye hana ubakhili na mali yake; wa faqirun la yabiu akhiratahu bidunya, na fukara ambaye hauzi akhira yake kwa sababu ya kutaka dunia. Fa idha lam ya'mal alalimu biilmi istakbara aljahilu an yata'allam, ikiwa mwanachuoni hakuitumia elimu yake, na mjinga usema na mimi pia sitaki kusoma. Wa idha bakhila alghaniyu bimali baa alfaqiru akhiratahu bidunya, na tajiri akifanya ubakhili na mali yake, na fukara naye huuza akhira yake, sema potelea mbali, hata kama nisipate kitu, lakini hapa duniani na mimi ni ukate waya, kwa Mungu tutajuana huko huko. Anahakikisha akhira anaiuza kwa sababu ya thamani ndogo ya dunia, matau dunia qalil. Haya yanaharibika kwa sababu kila mmoja hakucheza pati yake ambayo yupo. Kila mmoja akijua position yake alipo, akiicheza vizuri, tutakwenda mbele. Hafidh Ibrahim anasema bililmi walmali yabni nnasu mulkahum lam yubna mulkun ala aljahli waliqlali, kwa elimu na mali ndipo watu hujenga dola yao. Dola haijengwi kwa ufukara na ujinga abadan. Tunazitaka pesa, tujenge mambo yetu, tupeleke mbele mambo yetu. Kama hatutofanya hivyo, hata kama huna pesa, unaweza kusaidia kwa njia moja au nyingine. Unaweza kusema sema, unaweza kuhamasisha hamasisha, unaweza kuita ita, angalau iwe umefanya kitu. Wanasayansi, wanafalsafa wanasema idha lam tuzid shay'an fil haya kunta anta zaidu ala alhaya, kama we hukuzidisha kitu katika hii life, na kwa wewe ndo umezidi, unatakiwa kupigiwa firimbi. Ukuzidisha chochote hapa, umekuja tu we sha'nuka litakul wa tanam au tanam litakul, taish litakul au taakul litaish, we huna dira. Ukiulizwa ni kama yule mshairi, ataitu walakinani lastu adri min aina, nimekuja lakini sijui natoka wapi. Fabasurtu amami tariqan famashaitu, mbele yangu nimeona njia nikafuata. Kaifa, vipi? Lastu adri, sijui. Walimadha lastu adri, na kwa nini sijui? Lastu adri, pia sijui kwa nini sijui. Umekuja kufuata nini hapa duniani? Fanya kitu, uache athar. Kwa sababu gani? Sisi ni historia baada ya kuondoka. Sote hapa, mimi mzungumzaji na nyie ndugu zangu, sote sisi ni historia baada ya kuondoka. Sasa tuache historia nzuri. Wenzetu tunawasoma wengine historia yandalaha jabinu haya khajal, lakini sisi tuache basamat, fingerprint ambazo watoto wenzetu watakuja kutusoma vyema huko. Hivi ndivyo tulivyo sasa. Kwa hiyo tujitahidi. Wewe una uwezo wa kufanya jambo fulani, fanya, usingoje kuitwa, kuambiwa. Hata mdomo wako utasaidia. Kuna kisa tarifa, walisafiri watu watatu, kila mmoja alikuwa Mungu amempa neema kwa upande wake. Mmoja alikuwa mpiganaji hodari, mwingine alikuwa yeye si mpiganaji wala hajui kabisa fani ya kupigana, lakini ni msemaji, mdomo wake akiufungua utafikiria ni cherehani. Mwingine hajui kusoma wala kupigana wala kusema, yeye ikiwekwa sahani ndo atakula sana kuliko wote. Mzuri katika kula, pia tunamtaka mzuri katika kula. Basi wakasafiri na mali zao, nchi yao ilikuwa imeingia machafuko. Mungu asijalie nchi zetu kuwa na machafuko. Wakasafiri nchi nyingine, wakavamiwa na makati wa tariq, wakataka kuwanyang'anya mali zao. Yule mwenye kujua karate na judo na kickboxer, yeye akasema mimi niacheni hii kazi ya hawa wangu mimi mswaki tu, hawa watu 10 12 hawanisumbui, nyie kaeni pale. Lakini wale hawakukaa hivi, maktufi aidi. Yule mwenye kusema akawa anaropokwa, anasema kama yeye ndo kocha. Wewe staili zote nilizokusomesha zile zile mpya mpya huzitumii, unatumia zile za zamani tu zilizopitwa na wakati, tumia mpya hebu. Wale wakaona tunavyopigwa magumi hivi, kumbe style outdated. Je, akitumia staili mpya huyu itakuwaje?
Na kumbe huyu ni mwanafunzi, yule pale ndo mwalimu wake anayesema. Sasa mwanafunzi anatupiga hivi, mwalimu akiingia itakuwaje? Yule mwenye kula yeye amekusanya sahani zote, anapiga matonge kisha anarusha hivi, anawaonyesha hasa kama tonge langu ni kama hivi, nani kati yenu anaweza? Wakasema, na kuna mwingine ndo kwanza pale anaanza kutia nguvu, aya akija yule itakuwaje, kula kwake vile. Kumbe yule ndo hajui chochote, lakini kasaidia kwa yale matonge yake makubwa. Na wewe tunakutaka, hata kama una tonge kubwa tunakuhitaji. Kwa hiyo tuwachangie ndugu zetu kwa kile tulichokuwa nacho. Mimi nadhani tungeanza kutoa kitu chochote ambacho tuko nacho kwa sasa hivi kwa ajili ya kuanza Fatihatu Khair. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhamu ajra.